Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Leo tulikuwa mbele ya Mahakama Kuu hapa kwa Jaji Wilfred Ndwasobela kwa ajili ya mashauri ya Chama cha Wananchi CUF, ambapo mashauri mawili yameitwa. Shauri namba 28 la mwaka 2017 ambayo lilikuwa linahusiana na zuio ya ruzuku ya Chama cha Wananchi CUF, na kwa kuwa tayari shauri namba 80 linalohusiana na swala kama hilo la kuzuia ruzuku limeshatolewa uamuzi na Mahakama Kuu tarehe 29 ya mwezi wa tano. Shauri hilo limeombwa kuondolewa mahakamani na mahakama imeridhia kulifuta shauri hilo. Na baada ya hapo tumeendelea na shauri linalohusiana na bodi ya wadhamini wa Chama cha Wananchi CUF RITA, ambapo shahidi wa pili Mheshimiwa Joram Bashange ameendelea kufanyiwa cross examination na mawakili wa dawa, na amekamilisha cross examination hiyo kwa wakili mkuu wa serikali Mheshimiwa Gabriel Malata, na tarehe 5 mwezi wa 7 shauri hilo litaendelea kwa cross examination tena pamoja na re-examination ambayo itafanywa na mawakili wasomi Fatma Karume, Mpoki Kabe pamoja na mawakili wengine wa Chama cha Wananchi CUF wanaomwakilisha Ali Saleh katika shauri hili.
Sasa nyinyi mnauonaje mwendelezo wa hizi kesi jinsi unavyoenda kwa upande wenu?
Kwa upande wetu unaenda vizuri sana tu. Masikitiko ni kwamba mawakili wa Lipumba na huyu wa serikali wamekuwa wakitoa visingizio mara kwa mara na wakati mwingine kuuliza maswali ambayo hayahusiani na maudhui yaliyokuwepo mbele ya mahakama, na matokeo yake kuchelewesha kufikia hatima. Na leo ulishuhudia jinsi ambavyo wakili Daimu akimshambulia wakili wa serikali kwa kuuliza maswali ambayo yalikuwa hayana maana mbele ya mahakama kwa lengo la kupoteza muda. Lakini kimsingi shauri linakwenda vizuri na tuna imani kabisa baada ya wakili Malata kukamilisha ushahidi wake tarehe 5 tukirudi tutakwenda mwendo mfupi na baadaye kuipa mahakama nafasi ya kutoa maamuzi ya bodi hipi ya Chama cha Wananchi CUF ni halali na yenye kupaswa kuendesha shughuli za taasisi ya Chama cha Wananchi CUF.
Tumemwona Bashange ambaye ndio shahidi ambaye sasa hivi amekamilisha leo kutoa ushahidi wenu.
Ndio.
Je, tulikuwa tunamuona kwa upande mwingine wakati anatoa muda wa ushahidi, wakati anahojiwa, kuna wakati labda anakuwa labda anapata vijihasira hasira.
Ndio.
Je, hii hamuoni labda inaweza kuja kuwa kosti labda katika baadhi ya maeneo?
Hapana. Nafikiri umeona mwelekeo. Mwendesha shauri Mheshimiwa Jaji amekuwa akitoa mwongozo kila pale inapobidi ili aweze kuweka kumbukumbu zake vizuri. Lakini leo ilifika mahala mpaka akawa hawezi kurekodi chochote kutokana na maswali ya kipuuzi ambayo wakili Malata alikuwa akiauliza. Na alipomuuliza kwamba kwa nini naona uandiki, akasema naandika vitu ambavyo ni relevant na shauri hili, kwa sababu alikuwa anauliza maswali ambayo yako nje ya shauri ambayo liko mbele ya mahakama. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashange amekwenda vizuri sana, amejibu maswali kwa ufasaha na kwa weledi mkubwa na vile ambavyo ameelekezwa na wakili wake.
So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.